Assalamu alaikum, mi Farhat na ukurasa wangu wa mapishi inaitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. So leo nataka niwaoneshe jinsi napika ugali. Yes, I've said ugali. Huwezi kuamini, watu wengi wameniuliza ninapika vipi ugali. So I thought why not? Before I get started, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Bonyeza link hapo chini utaipata yote. Leo uhitaji vitu vingi, unahitaji I think only two things, lakini muhimu sana ni cooking stick cha kusongea ugali. If you don't have that, then itakuwa tatizo kwako wewe kusonga ugali. So leo unahitaji unga na maji. That's it.
See you, see you on the other side. Stay light, stay light. I got to keep it together, keep it together. Keep it together. Keep it together.
Ukiwa unapakua na unataka ugali wako upendeze, then tumia kikontena au kisahani chochote kidogo, alafu chukua cha kupakulia mboga, tia kwenye maji and then maji yanaweka kwenye kikontena. Hiyo maji yanasaidia ugali usigande ukiwa unaweka kwenye sahani. Okay, so mmeniona hivi napika ugali wangu. I thought kabla sijaondoka niwape tip. Kama unataka ugali usiwe na unga ndani, make sure unaupika, unageuza, alafu kama unapiga piga huwa unasaidia ugali kuwa smooth. Alafu tip ya pili, kama unataka ugali wako ive, then ukiusonga and then you cover for at least 5 minutes or so. Hivyo inasaidia ugali ive. Tip ya mwisho, ukitaka ugali wako upendeze kwenye sahani, basi tumia small container or something kama hivi mmeniona, alafu ugali unapendeza. Asanteni sana kwa kutazama video yangu leo. I hope mtajaribu. Nimefanya hii menu siku nilikuwa nakula ugali, it was really really nice. Na I hope mtajaribu hii menu. Kama upendi, unaweza kuserve ugali wako na kitu chochote unapenda wewe. Recipe ya kila kitu iko tayari kwenye ukurasa wangu na nitaweka link ya kila kitu kwenye description box. Ukitaka kitu chochote then click hapo, alafu itakuchukua kwenye recipe yenyewe. Kama hutaki kukosa video yangu kutoka kwangu, then please feel free kusubscribe to my channel. Kama unataka kucatch up na mimi, then please feel free kufollow mimi mitandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Na please feel free kuacha comment yoyote au kuuliza any question kama unaye, alafu na kama unataka kuona kitu chochote, upishi wote kutoka kwangu, then when I see your message nita get back to you as soon as. Alafu nitajaribu kutengeneza hicho chakula nataka wewe nacho as soon as possible. Na feel free kushare hii video na kila mtu unampenda wewe. Asanteni sana kwa siku ya leo. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thank you. Bye.
Keep it together.